Fika tarehe 29 tupige kura nyingi sana kwa waheshimiwa madiwani, tupige kura nyingi sana kwa waheshimiwa mbunge Dr. Tulia Ackson, lakini tupige kura nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Wanaiganjo, niwaombe sana, tunaamini kwamba mambo yaliyofanyika na haya niliyosema hapa ni ndani ya kata hii ya Iganjo ambayo inaendelea kufanyika, lakini tunayo mambo makubwa sana ambayo yamefanyika ndani ya jiji la Mbeya. Nyie mnafahamu chama hiki makini kabisa ambacho kimetuletea barabara ya njia nne. Mnajua barabara zinaendelea kujengwa, zaidi ya bilioni 137 zimewekwa kwenye barabara hiyo, na sisi tutakuwa mashuhuda wa kuhakikisha kwamba yanayosemwa hapa au ambayo tunaendelea sisi kuyanadi kwenye sera zetu za Chama cha Mapinduzi, hata nyie wananchi mtakuwa mashuhuda wa hayo, kwa sababu tuna imani kubwa. Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi sana ndani ya jiji la Mbeya, ndani ya wilaya yetu hii ya Mbeya mjini, fedha nyingi sana. Lakini kuna mradi wa maji, wazee wangu mtakuwa mnakubaliana na mimi kwamba zaidi ya bilioni 139 zimewekwa kwenye mradi wa maji wa Mto Kiwira, ambao tunaamini kuanzia mwakani changamoto ya maji kwenye jimbo hili la Uyole itakuwa ni historia. CCM oye! Lakini kama hiyo haitoshi, kuna shule zimejengwa. Hii wilaya ya Mbeya mjini ilikuwa ina shule. Hapa tukimsimamisha Mheshimiwa diwani atawaambia mambo mengi yaliyofanyika ndani ya kata hii ya Iganjo. Nikiwasimamisha madiwani wa kata mbalimbali watawaambia mambo mengi yaliyofanyika kwenye kata zao. Kila kata imeguswa na maendeleo ya fedha ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na sisi katika kipindi hiki tuna uhakika mkubwa kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ataendelea kutuletea fedha nyingi ili kumaliza miradi ambayo tumeianza na kuanzisha miradi mipya mingine ili kuendelea kuwajengea imani wana CCM, wananchi, lakini na kata yetu ya Iganjo ambayo leo hii tuko hapa. Tunaamini Mheshimiwa mbunge Dr. Tulia ataendelea kuomba fedha nyingi kwa Mheshimiwa Rais. Mnaye mbunge makini sana, mnaye mbunge imara, na mbunge ambaye tunaamini kwamba katika kipindi hiki cha miaka mitano kata hizi 13 ambazo amekabidhiwa huku kwenye jimbo la Uyole, sisi tuna imani kubwa kwamba atazitendea haki na atafanya kazi vizuri kabisa na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri katika kipindi hiki cha miaka mitano. Kama alikuwa ni mbunge wa kata hizo nyingi zote, kata 36, hawezi kushinda kwenye kata hizi 13. Kwa hiyo Wanaiganjo wamebahatika kuwa na mbunge mahiri na imara sana ambaye sisi wanachama Chama cha Mapinduzi tumewaletea wananchi wa Iganjo mbunge ambaye ni imara. Mpeni kura nyingi za kishindo ili kusudi mheshimiwa mbunge aendelee kuwaletea maendeleo wana Iganjo. Lakini ndugu zangu, mimi ni shuhuda wa haya ambayo nilikuwa nawaambia hapa, kwa sababu nimesimamia utekelezaji wa ilani kwa miaka yote hii mitano. Nimeona namna ambavyo chama chetu cha Mapinduzi kimeendelea kufanya kazi nyingi nzuri na bora kabisa. Jiji la Mbeya hili watoto wetu walikuwa wanakaa chini. Tumeleta madawati kwenye shule zote. Saizi hakuna shule hata moja watoto wanakaa chini. Tulielekeza kama Chama cha Mapinduzi kwamba hatuhitaji kuona ndani ya jiji, tusiwe jiji jina tu, liwe jiji ambalo linafanana na majiji mengine, jiji kwa vitendo, watoto wetu wasikae chini. Tukamwelekeza mkurugenzi kupitia mapato ya ndani, hakikisha kwamba unapeleka madawati kwenye shule zote, tusisikie habari za watoto kukaa chini. Lilitekelezwa hilo jambo na watoto wetu kuanzia hapo hawakukaa chini, na madawati yameenea kwenye shule zote. Tulikataza habari za michango michango kwenye shule zetu pamoja na maelekezo ya Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini baadhi ya maeneo, baadhi ya shule walimu walikuwa wanaendelea kuchangisha changisha. Tukasema tusisikie hizo kelele, vinginevyo hiyo ni makubaliano maalum ya shule hiyo pamoja na wazazi kwamba wanataka watoto wachangishwe kitu fulani, lakini sio kuwalazimisha. Tulikataa na hiyo kero ilikwisha kabisa. Kuna baadhi ya maeneo matundu ya vyoo yalikuwa hayajitoshelezi. Shule nyingi sana zimejengwa matundu ya vyoo, shule za msingi na sekondari. Lakini kama hiyo haitoshi, ndugu zangu, kupitia halmashauri hii ya jiji la Mbeya, na hayo mambo anayoambia ni mapato ya ndani, ni fedha za mapato ya ndani, tumeendelea kuzitendea haki. Kuna mikopo ya vijana, wakina mama na watu wa makundi maalum wameendelea kupata fedha hizo Za kina mama, vijana na watu wenye makundi maalum. Zaidi ya mabilioni ya fedha yameendelea kutolewa kila kipindi.